Yako. Jua kuwa wewe mwenyewe ni ufunguo wa njia ya maisha yako. Jua kuwa wewe ni ufunguo wa njia ya maisha yako. Haleluya! Wewe ndiye mwenyewe, wewe mwenyewe ndiwe ufunguo wa njia ya maisha yako. Bwana yeye kwa kuwa amebeba majira yetu mikononi mwake, lazima tujue ya kwamba sisi ndio ufunguo wa njia zetu, sisi ndio ufunguo wa baraka zetu mikononi mwa Mungu. Tunapotoa zaka tunafanyika ufunguo, tunapotumika kwa bidii tunafanyika ufunguo, tunapomtii Bwana tunafanyika ufunguo. Haleluya, wapendwa, kwa ajili ya Bwana. Jua kuwa wewe ndiye ufunguo wa njia yako ya baraka. Mungu baraka amekukumbatia, anasubiria kuona wateule ambao wanajua ya kwamba majira yao yamebebwa mikononi mwa Bwana. Na ujumbe unasema, tambua kuwa Mungu ndiye aliyebeba majira ya baraka zako. Mungu ndiye mbeba baraka za majira yetu. Tumeandika pointi ya tatu, jua kuwa wewe mwenyewe ndiye ufunguo wa njia yako. Njia za Elia zilifungwa na mwenyewe. Matokeo ya Elia yalizuiliwa na Elia mwenyewe. Elia alikaa eneo moja, lakini Bwana anamwambia ondoka uende kule mashariki, na Elia akaenda. Alipoenda Elia, na ule mstari wa ngapi wa 9 unasema Elia akakutana mwanamke mjane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa Mungu amewainulia watu waliobeba majira yenu, lakini hamjawatambua kwa sababu kuna mahali tumekaa eneo moja hatutoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitambua kwamba wewe umeyabeba majira, wewe ni ufunguo wa njia zako, lazima baraka zitatokea. Hata wakiona hautarogeka, hata wakikuambia hautawandikiwa, kwa sababu Mungu amekuweka kwenye madhabahu akufanye baraka wa Tanzania. Bwana amekuweka kwenye madhabahu akufanye baraka kwenye familia yenu. Bwana amekuleta kwenye madhabahu akukuze jina lako. Sikiliza, amekaa eneo moja, natamani Bwana mchana leo akupe jina lenye baraka, akupe jina lenye neema, akupe miaka yenye baraka, akupe njia yenye baraka. Wewe ni ufunguo wa maisha yako, wewe ni ufunguo wa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni baraka zako zimezuiliwa wewe kutokutambua ya kwamba wewe ndio ufunguo wa baraka za Mungu mikononi mwake. Au kuzaliwa uwe mkia, wewe ni kichwa cha mataifa. Yesu makofi. Kumbukumbu la Torati 28 inasema sisi si mkia wala si mkia, sisi ni kichwa. Haleluya. Elia amekaa eneo moja. Kuna watu ndoa zimekaa eneo moja, kuna watu biashara imekaa eneo moja, kuna watu elimu mpo hapa imekaa eneo moja, kuna watu nyota zao zimekaa eneo moja, kuna watu pesa zao zimekaa kwenye eneo moja. Shetani amezuilia zisitoke kwenye elimu. Kuna watu baraka zao zimezungwa na mapepo, hazitoki kukupata kwa sababu wewe mwenyewe haujataka kwenda mbele, wewe mwenyewe hujataka kusogea Mungu anapotaka uende. Elia aliposikia neno la Bwana nikasema ondoka hapo ulipo. Elia akaondoka akaenda, na kwamba huko ndipo kuna kunguru wa kumulisha nyama. Kama Mungu alimulisha Elia kwa kunguru, yule ndege wa angani akamhudumia Elia. Sikilizeni Tanzania, kuna watu ambao ni kunguru wanakuja juu ya maisha yako. Kuna wamama wanakuja kwa ajili ya kunguru juu ya maisha yako. Kuna wamama watatokea hata kama walizuiliwa miaka miaka, kuambia leo Mungu akuinulie watu ambao ni kunguru. Hebu sikilizeni, tumemwona Bwana akitulisha, tumeona Bwana akituvika, ameleta watu wakasimama na watu wake, na wewe utaletewa mtu wa kukuinua hata kama huoni pa kutokea. Kimsingi kubali kutoka ulipokaa uende mbele. Ni jambo la ajabu, wakati mwingine tunavisoma tuvitafakari. Kunguru akamletea mkate na nyama. Yaani wewe hujawaza hilo jambo tu. Yaani kunguru, yaani ndege ya kawaida, Mungu akaitumia ikaandaa chakula, ikaandaa mkate asubuhi na jioni, ikampa maji. Elia akanywa. Alipokunywa, lakini yeye mwenyewe akasahau kwamba kijito kitakaukiwa kwa sababu.
Ya hukumu ya Mungu juu ya taifa la Ahabu. Hebu sikiliza, kunguru hakuishiwa, Bwana alimwandaa kunguru. Kuna watu Tanzania watatokea kama kunguru kwa ajili ya biashara yako. Kuna watu Tanzania watatokea kama kunguru kwa ajili ya amani ya ndoa yako. Kuna watu Tanzania watasimama kwa ajili ya watoto wako. Hata kama una elimu, Mungu atawainua wenye elimu wakafanyike kunguru juu yako. Hata kama una hela ya kuwasomesha watoto wako, Bwana atainua wafadhili watakuwa kama kunguru juu ya maisha yako. Mtu mmoja aliniambia hivi, duniani kote, uwe maskini, uwe msomi, uwe mjinga, uwe mwenye akili, hakuna mtu aliyeenda mbele bila kupita mabega ya mtu mwingine. Sasa nisikilize vizuri, hauwezi wewe kwenda mbele kama hakuna mtu ambaye umembeba aende mbele. Yaani wewe hautasogea mbele kama hakuna mtu aliyepitia mabegani mwako. Lazima ubarikiwe, lazima uwe na mtu aliyepita kwenye mabega yako akafanikiwa, ili na wewe wainuliwe watu wengine kama kunguru aliyemsaidia Elia kula chakula wakati wa ukame. Ukame wako leo umeusababisha mwenyewe. Ondoka ulipokaa ili utoke kwenye ukame, wakatembea kwenye baraka za Mungu alizozibeba mikononi mwako. Na jambo lingine la nne, gundua kitu ulicho nacho mikononi mwako upate matokeo ya kesho. Gundua kitu ulicho nacho mikononi mwako upate matokeo ya kesho. Mstari wa 9 na 10, naomba nisome. Gundua kitu ulicho nacho mikononi mwako ili upate matokeo ya kesho. Gundua hicho kitu ni kitu gani ulicho nacho mikononi mwako ili upate matokeo ya kesho. Kuna watu hapa mmekaa, mna vitu mikononi mwenu havijaleta matokeo ya kesho. Una pesa haileti matokeo ya kesho. Una elimu haileti matokeo ya kesho. Una nyumba haina matokeo ya kesho. Upo kwenye ndoa hauoni matokeo ya kesho. Jambo la nne, gundua kitu ulicho nacho mkononi mwako ili upate matokeo ya kesho. Nisome mstari wa 10, wa 9 na 10.
Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Ondoka uende Sarepta uliye mji wa Sidoni, ukakae huko.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane
Tazama, mstari wa 10 unasema, tazama, nimefanyaje?
nimemwagiza huko atakulisha.
Nimemwagiza mwanamke mjane huko atakulisha, akulishe.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Hata alipofika
Hata alipofika langoni mwa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia,
akamwita akamwambia,
niletee na kuomba maji kidogo chomboni upate kunywa. 11 akamwambia, alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, nileteeni na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana aishivyo, sina mkate ila konzi na unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, na kokota kuni mbili ili niingie nikajipikie nafsi yangu na mwanangu tukafe. Bwana Yesu asaidie sana. Gundueni wapendwa, nisikilizeni wapendwa, gundueni ulichonacho mikononi mwako ili upate matokeo ya kesho. Jina la Bwana lisifiwe sana. Usipokuwa mdadisi, usipokuwa mtu anayegundua kitu gani ulichonacho kwenye mikono, yawezekana una shilingi 2000, 2000 ndio ya kusababisha uingie kwenye milioni ya Bwana. Haleluya! Yawezekana una nguo, hiyo nguo ndio ya kukufanya uitoe kwa watu wa Mungu ili upate baraka za kesho. Yawezekana hauna pesa, lakini una kitu chochote, una nguvu, ugundue kwamba una nguvu ya kusoma vyombo vya kanisa ili upate matokeo ya kesho. Sema bila kwa jina la Bwana. Huyu mwanamke Msarepta alikuwa na nini? Na konzi na mafuta kidogo. Na ndoa imeshindikana, Yesu ndiye analeta amani kwenye ndoa. Sikilizeni, hatutokufa, tutaendelea kuishi kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Ndiye Mungu niliyemleta mchana leo.
Makwamo yote ulionayo umeisababisha wewe kwa sababu umeganda eneo moja kama chuma ambacho kina akitaenda kwenye kiwanda. Sasa Mungu aliyepaka mafuta akuinua uone kusonga mbele. Yesu akuinua uone mafanikio ya mbele. Yesu akuinua uone watoto wa mbele. Yesu akuinua uone una watoto wengi. Biblia inasema Isaya akasema, piga kelele, wimba wimbo mpya, ewe mama uliye tasa, utakuwa na watoto wengi kuliko yule mama anyonyeshaye. Kuna wanawake hapa mtakuwa na watoto wengi, kuna wamama hapa mtakuwa wanafanya biashara, kuna wababa wa mahali hapa mtakuwa na wapangaji, kwa sababu umeimba wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo mpya wa kurejesha baraka zako mikononi. Watu wawili wana changamoto iko hivi. Mtaalamu mmoja anasema hivi, kwa nini Watanzania wale matajiri anapozaa mtoto anampeleka Marekani? Naomba nikupe elimu yenye pesa sana hapo. Sasa hizi ni issue za wale ambao wana pesa kidogo. Akizaa mtoto Tanzania, asomi Tanzania, anampeleka Ulaya. Lengo kubwa kwamba yeye akifa, huyu mtoto akiwa Marekani atapata marafiki wenye uchumi. Ndivyo matajiri wanavyofanya. Huwezi ukakuta mtoto wa tajiri Tanzania anasomea Tanzania, Ulaya wanasomea Tanzania watoto wa nini? Wa maskini. Sasa kwetu Bukoba tunasema nyumba ambayo haina father, haina mchungaji, haina mwalimu, hiyo ni nyumba ambayo ni maskini zaidi. Bukoba uwe maskini, una chochote, utakuta kuna mwalimu, utakuta kuna father, utakuta kuna sister, utakuta kuna mchungaji, hata kama sio kirokole, lakini kuna mtu ambaye anatamka neno la Mungu. Kwa sababu gani? Mungu aliweka mlango wa baraka katika watu wake. Ataweza kutamkia mchana leo, unapoondoka mahali hapa, uondoke umetoka eneo moja umekwenda eneo jingine, na uingie nyumbani mwako, mwambie rafiki yako kama ni mume wako, mwambie nimeingia eneo lingine, mimi sio kawaida. Mwambie leo mimi sio kawaida, Tanzania sio kawaida, Mwanza sio kawaida, kwenye kanisa yangu sio kawaida, kwenye uchumi wangu sio kawaida, nimetoka nimekwenda eneo lingine. Na usipojua hiyo shetani atakutesa sana. Baraka, gundua ulicho nacho. Watu wengi mmekwama kwa sababu mlivyo navyo mikononi mmevikumbatia, au vitumii kuvileta matokeo nini ya kesho. Unataka pesa ile mwenyewe, unataka sadaka ile mwenyewe, unapewa Mungu baraka, unakula zaka mwenyewe, kila kitu umekula mpaka umekula na mbegu chungu. Mungu alikuwa na maana alipotengeneza chungwa akalipa mbegu ndani mwake. Unapokula chungwa unakula ule utamu, huwezi ukatafuna mbegu. Ukitafuta mbegu, maana yako ukitafuna inaleta uchungu. Kwa maana yake Mungu alikemea wanadamu wanapokula matunda wasile mbegu, wakaacha zile mbegu wakazitupa itokee vichungwa vingine. Na ndivyo ilivyo ndani ya baraka ya Mkristo. Unapokula vyote unakula na mbegu, maana yako umezuia kupata matokeo ya kesho. Na kupeni shauri ya kwamba Bwana akuinue ukaweze kupata matokeo ya kesho. Gundua ulicho nacho mikononi, hiyo baraka ndogo ulionayo, hebu itumie zile baraka mamilioni. Hiyo shilingi 1000 ulionayo, hebu itumieni kama mwanamke Mserepta. Elia akamwambia, oh, sikilizeni, nipeni mkate kidogo nile. Yule mama anasema akitutoshi mimi na mwanangu tumeingia kuchanja kuni, ili na Biblia inasema kuni mbili, sio tano, kuni mbili. Sasa sijajua watafuti nini, unajua nini wasomi sana. Sijajua kuni mbili alikuwa anaenda kupikaje. Hiyo ni ya nini? Ni ya wale watafuti sana. Lakini kitaalamu hata kuni mbili haikutosha kupika chakula anachotaka kufa, mpaka Mungu amlete nabii Elia. Kuna nabii anatokea juu yako leo, kuna nabii anatokea juu yako leo, Mama Baraka. Kuna nabii anatokea kwa Delefina, nabii wa kimungu atakayebadilisha kuona kufa, atakayebadilisha kuona maskini ndani ya ndoa yako, atakayebadilisha kuona mtazamo wako unakuwa mpya, unakuwa mama mwenye baraka, unakuwa kijana aliongezeka kimo.